Mambo vipi? Bwana vipi? Mambo. Poa. Bwana vipi? Mambo. Fresh. Sawa. Hey, how you doing, man? Everything okay? Bwana vipi? Hey, salama jamani. Mambo. Hey. Bwana vipi?
Bwana bosi vipi?
Bingwa, mambo. Hey, how you doing? Hey. Salama. You don't speak Swahili? How many words do you know? 2 years you've been here. How many words you know? Swahili words?
Siku
Mambo poa finish. Nah. He can cuss, right?
Yeah.
Eh?
You must find someone.
huyo anamke huyo.
Learn bana, learn.
Huyo anamke huyo.
Ana mke wa Kiswahili kabisa. Wa kwao? Ah, that's a problem. Vipi mambo?
Safi mzee.
Poa. Hello. Hey, hey. Vipi mambo? Poa, salama. Nonga. Vipi? How you doing, man? Hey. Wa alaikum salam. Ehe. Maneno amekwisha kabisa. Wiki ya pili sija kusikia.
Taanza upya.
Utaanza upya inabidi.
Na tunaona jinsi hali yao ilivyo kwamba mechi ya Jumamosi tunaitaka, si ndio jamani? Mechi ya Jumamosi tunaitaka, na kwa mantiki hiyo tumesema kwamba vijana kupambana hakuishi, lazima tupambane. Na fahari yetu sisi kama Simba timu kubwa ni kwamba Jumamosi tunatoa kipigo ili kusudi tuanze kurudisha hali ya usalama na furaha kwa wanasimba na Watanzania kwa ujumla. Tunawakilisha nchi na kila mmoja wenu hapa sasa hivi tufanye mazoezi kuhakikisha kwamba tunajiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa Jumamosi. Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi niseme kwamba bodi inawaamini vijana hawa. Tunajua kuteleza sio kuanguka, lakini siku zote moyo kupambana lazima waendeleze kuwa nao, ili mpambane kwa ari, kwa jasho, kwa damu, kuhakikisha kwamba Simba inaendelea kubaki Simba katika ubora wake ule ule, na kila mchezaji aweze kuonyesha thamani yake ndani ya klabu ya Simba. Tunashukuru sana technical bench, wanajitahidi sana. Tunaye kocha mkuu saizi, kocha mkuu Karena pamoja na Mikel Matola na wengine wote. Tuna imani kwamba wanawasaidia vijana, na kwa msingi huo bodi inaendelea kutoa imani kwenu. Endeleeni kufanya mazoezi, mjiandae vizuri ili Jumamosi tuwape furaha wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa niaba ya bodi naomba basi nikukaribishe uweze kuongea na vijana hawa. Karibu.
Asante. Jamani, mambo vipi? Mwakilishi wa bodi, mwenyekiti wa bodi, mtendaji mkuu, viongozi wengine, benchi la ufundi na wachezaji. Habari ya saizi jamani. Yaani mimi nimeomba na sina kusudio la kufanya huu mkutano wa kisiasa, lakini nimeomba kuja kuwaona na kuwapa moyo, kuangalia mnavyoendelea na kuambia kwamba nchi nzima iko nyuma yenu siku ya Jumamosi. La msingi ni kwamba si tucheze mechi moja iliyoko mbele yetu, alafu tutajua hayo yanayofuata. Unajua kiukweli kabisa ni kwamba baadhi yetu Simba ikifungwa tunakosa raha kwa muda mrefu tu, na huu mpira wa miguu ni ugonjwa fulani hivi, unatamani usingekuwa unashangilia, unatamani matokeo yakitokea kama ni mabaya mnaacha hapo hapo, mnaendelea na mambo mengine, lakini najua kuna kazi ya kufanyika ili kuyafuta matokeo yaliyotokea na tuendelee huku mbele. Tukiangalia kama ni mechi mbili zilizopita za timu yetu, pengine tunaweza kufikiri kama msimu umekwisha, lakini ndani ya mioyo yetu wote tunajua hali sio hiyo. Timu tunayo nzuri sana, na nikiangalia kabisa ninakuwa na imani kwamba hii timu inainuka sasa hivi, na kama mwakilishi wa mwenyekiti wa bodi alivyosema, mechi ya Jumamosi tunaitaka, sio kama Simba tu, lakini kama nchi. Na ukweli ni kwamba mnyama linapokuja swala la mechi za kimataifa linakuwa dudu lingine kabisa. Kwa hiyo haya matokeo ya ndani hebu tuachane nayo, tupige hii na ASEC Jumamosi, alafu tuanzie hapa kwenda mbele. Ndugu zangu, mimi nawaaminia kweli kweli na wala sina wasiwasi na nyinyi.
Matokeo kwenye mpira wa miguu ni vitu vya kawaida, kila mtu yamewahi kumkuta. Hata wale wachezaji wa kiwango cha juu kabisa wameshawahi kutoa machozi kwa ajili ya matokeo mabaya ya timu zao. Kwa hivyo lisiwe jambo la kutukwamisha tukaishia hapo hapo. Ukianguka mara 7 unainuka mara 8 ili kuhakikisha kwamba safari inaendelea. Na serikali iko nyuma yenu kusema kweli. Kitu chochote ambacho nyinyi mnakitaka kwa serikali kukifanya kama sehemu ya kuwaunga mkono na kuhakikisha mnapata matokeo, niwahakikisheni hilo ndio tumetumwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kulifanya, kuhakikisha kwamba hamkwami mahali popote na kila ambacho kinawezekana kiko ndani ya uwezo wetu kinafanyika, ili mradi nyinyi mcheze kwa uwezo wenu kwa kadri ambavyo mchezo utakuwa unawaruhusu. Wakati mwingine jitihada hazishindi kudra, kwa hiyo hatupati matokeo tunayoyataka, lakini mpira wa miguu una matokeo matatu na yanaweza kutokea yoyote. Lakini yakitokea hatuishii hapo, tunaanzia hapo kwenda mbele. Mimi sina wasiwasi na kikosi. Najua watu wengi humu kwa majina kabisa, almost kikosi chote, na ukiniuliza uwezo wala sina wasiwasi na nyinyi kabisa. Siku tu haziwi sawa ofisini, na kuna siku nzuri sana, kuna siku nzuri, kuna siku za kawaida na kuna siku mbaya. Mbaya zikitokea haimaanishi tunaishi hapo. Zikitokea nzuri sana na zenyewe mjue pia hazitadumu. Kuna siku zitakuja za kawaida, kuna siku zitakuja mbaya. Lakini niwatie moyo na niwahakikishie hakuna lililoharibika moja kwa moja. Lolote ambalo tumejikwaa mahali hatupangalii hapo, tunaangalia mbele kuhakikisha hatujikwai tena. Kila laheri. Na mimi CEO nikuhakikishie pamoja na ratiba ngumu iliyoko, nitajitahidi nirudi niweze kuona kushuhudia mechi ile ya Jumamosi nikiwa uwanjani na nyinyi. Just mfahamu tu kwamba tunawaunga mkono sana na sisi ni wanyama wote kusema ukweli. Sawa jamani? Kila laheri.
Na bila kusahau kwamba Mheshimiwa Rais ile tangazo lake la kila goli milioni 10 siliko pale pale.
Tangazo la milioni 10 kila goli nilifikiri hata nisiliseme kwa sababu mnalifahamu, lakini naomba nilirudie.
Ndio.
Tangazo kwamba kila goli kwa hatua hii tulionayo Mheshimiwa Rais kuna 10 inadondoka, na ile haina longolongo. Yaani goli likifungwa pale, mkitoka mkija kwenye vyumba kule tunakuja na begi la hela kule, hakuna longolongo. Na ile hela CEO na amini kwamba inaenda kwa wachezaji moja kwa moja, hatuigusi huko eh? Si ndio?
Ile hela huwa anapewa captain.
Anapewa captain inagaiwa huko huko. Au boko?
Hapana, inakuja kwetu.
Moja kwa moja. So kwa hivyo ile hela ni ya kutoka kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na kuja kwenu ili kuwatia moyo, kuhakikisha kwamba na ushujaa wako ndo utajiri wako kwenye swala hili. Funga mtu magoli 7, begi la hela litaongezeka vile vile. Sawa jamani?
Ndio.
Kwa hiyo kila laheri, fuko la Mheshimiwa Rais liko vile vile. Sawa jamani?
Asante sana.
Asante sana mheshimiwa, na ningeomba Saido just 2 minutes wa brief watu ambao nani our French speaking players.
Translate.
Nilikuwa nawaambia hapa, nadhani wamesikia au wameshaelewa hao.
Umeelewa?
Nilikuwa nawaambia.
Hawajifunze Kiswahili bwana, wamekuja na wake zao.
Onana, have you understood?
Yes.
Have you compris?
I explained. Okay.
Nilikuwa nawaambia.
Okay.
Mpaka goli la mama.
Okay.
Mpaka goli la mama umeelewa?
Nishawaambia. Anagawiwa uwanjani.
Sawa.
Inonga anajua Kiswahili?
Basi sawa jamani, Mheshimiwa Waziri, tusiwakalishe sana, tukushukuru sana kwa muda wako. Wajumbe wa bodi tunawashukuru sana kwa kufika hapa. Wachezaji asanteni kwa effort mnayoifanya, technical bench asanteni sana, na Mheshimiwa Waziri naomba basi tukushukuru kwa kufika. Najua una ratiba ngumu, asante sana.
Asante.